Wapiga kura wapya katika maeneo ambako kuna uchaguzi mdogo na maeneo yaliyo na kesi mahakamani. Sally Lyimo na taarifa zaidi.
Ingawaje usajili wa wapiga kura umeanza rasmi huku hii ikiwa ni wiki ya pili, kulingana na uamuzi wa tume ya IEBC inayoongozwa na mwenyekiti wake Wafula Chebukati, kuna maeneo ambayo usajili wa wapiga kura utasimamishwa kutokana na sababu kama vile kuwepo kwa uchaguzi mdogo na pia maeneo ambayo yana kesi mahakamani. Maeneo hayo ni pamoja na wodi ya Nguu Masumba, kaunti ya Makueni, ambayo inatarajiwa kuandaa uchaguzi mdogo tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2021. Wodi ya Maho katika kaunti Taita Taveta ambayo itaandaa uchaguzi mdogo tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 2021 pia itaathirika pakubwa na uamuzi huo. Maeneo mengine ni pamoja na wodi ya Kiagu katika kaunti ya Meru ambapo mahakama kuu ilitoa agizo kuzuia tume ya IEBC kuandaa uchaguzi mdogo na eneo bunge la Kiambaa ambapo kesi ya kiuchaguzi inayosubiriwa kuamuliwa. Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesema mikakati imewekwa kuhakikisha zoezi hilo litaendeshwa katika maeneo hayo punde tu baada ya kukamilika kwa chaguzi hizo ndogo na pia kesi hizo zilizo mahakamani. Tume ya IEBC ilizindua zoezi la kuwasajili wapiga kura wapya tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 2021 na linatarajiwa kuendelea kwa siku 30. Lengo kuu la zoezi hilo ni kuwapa fursa Wakenya kujisajili kwa wapiga kura kote nchini ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Fauka ya hayo, wale ambao tayari ni wapiga kura watapata fursa ya kubadilisha maeneo yao ya kupiga kura pamoja na kubadilisha itilafu zozote ambazo zinahusiana na maelezo yao. Viongozi tofauti wa kisiasa pia wamezidi kuwarai wananchi kujiandikisha kama wapiga kura ili kupata viongozi wanaostahili. Viongozi hao ni pamoja na Martha Karua, Raila Odinga, Musalia Mudavadi na wengine. Tume ya IEBC inalenga kusajili takriban Wakenya milioni 4.5 mwezi huu wa Oktoba. Sally Lyimo, Look Up TV, Nairobi.
Taarifa yake Sally Lyimo itakuwa inatupeleka